Imagine guys, after kuosha nyoka, kuosha tortoise Gulf, unamaliza miaka 2 na hiyo mateso yote, hata ulalangi, unaenda unapata pesa yako imekuliwa. Aki walai, usiwahi kula pesa ya mtu mwenye ako Gulf. Usiwahi, usiwahi hata shika shilingi. Usiwahi. Watu wangu mko ajeni. So guys, is your girl again, Queen of Gulf Online Media, eh? So guys, hata kama mnasemanga ni kazi ni kazi, hey, mimi kazi zingine hapana. Si eti niko na kiburi ama maybe nachekelea mtu, hapana. But guys, wacheni niwaambie, mimi imagine the other time I did a video ya Mkenya akifundishwa kuosha kuosha manyoka, kufanya vitu and so and so. Mliona hiyo video. Now this is a Ugandan mwenye anafosiwa ku take care of snakes, alafu hey, guys, imagine mimi nitoke tu Kenya. Si eti ni kiburi, but guys, you will also share your opinions. Imagine nitoke Kenya, I go to Saudi Arabia ama maybe any Gulf country to take care of snakes. Imagine guys, nitoke hapa niende ati kazi yenye naenda kufanya ni ya kuangalia manyoka na tortoise. Sio kiburi ama nini, but guys, mimi nakuanga na karoho kagumu sana. Mimi hata nyoka yenyewe kunishika, hata kuona nyoka hivi hivi, mimi hata narukanga na kufanya nini, sijawahi ona nyoka. Sijawahi ona nyoka ama ikiwa karibu na mimi. Alafu saa hii mimi sina experience yoyote ya kuangalia nyoka. Unaniambia niende Gulf nikaangalie nyoka. Guys, mimi kuna kazi zingine, kazi zote naweza fanya, lakini kazi ya kuangalia nyoka haki siwezi. Juu guys, hujui kama hii nyoka itakuja tu ati juu nyoka imezoea Waarabu, itakuja tu all of a sudden inizoee, alafu ikinizoea we, imagine guys, hata nyoka inaweza kukuuma hata kama imedungwa sindano, we, nyoka inaweza kukuuma. Ikikuuma ni nani wa kublamiwa, eh? Agent wako maybe hata imagine guys, okay, let's put it like this, umeumwa na nyoka. Okay, agent atakulipa, Mwarabu atakulipa pesa mingi, lakini hujui kama utawahi pona. Juu I'm very sure mtu mwenye ameumwa na nyoka hawezi pona. Hiyo sumu inakuanga very dangerous. Alafu guys, mimi siwezi lala. Kulala nipate usingizi, hiyo nayo siwezi lala nipate usingizi. Mbona niwadanganye? Hai! Guys, unalala aje na nyoka kwa nyumba moja? Hata kama si kwa nyumba moja guys, si unajua vile ukienda kulea mtoto, ukitoka Kenya unaenda kulea kamtoto kakiwa kadogo, kanakuzoea kanakuzoea mpaka unaona akataki kukaa na mamake, kila saa kanakuja kwako, eh? So ni the same thing na hiyo manyoka. Manyoka zinakuzoea, unapata hata ukiwa umelala usingizi mnono, unasikia nyoka ikikulamba uso, ikikupiga mamunju hapo we he. Kwanza vile hiyo nyoka nimeona ikipiga Mwarabu kiss, ati inakuja hapa kwa nywele inajiroll vizuri. Ai, mimi nyoka hapana. Nyoka afadhali uniambie nilishe tortoise. Tortoise it's okay. Lakini nyoka my friend, nyoka ni shetani. Ile siku utajipata kwa Mwarabu ati akwambie nyoka ni pet. Mimi I don't believe kama nyoka ni pet. I personally siwezi believe ati unaniambia nyoka ni pet ati ni mafi mushkila, mafi mushkila, hadha kwais, mafi kof ya habibi, mafi kof hadha mara hello hello hadha mafi mushkila, mafi kof tayib. Nani? Mimi hata mimi my friend, wacheni niwaambie ukweli. Mimi nitoke Kenya niende nipate hiyo nyumba iko na kanyoka kamoja, hata kama ni kabebi, kanyoka kabebi, ati wananiambia this is a pet. My friend, mimi I kemboi that day. Na kemboi hiyo siku, hiyo siku my friend, hata mimi nasemanga naweza toa nguo zote. Kama hawatanirudisha kwa ofisi, my friend, natoa nguo zote. Na za hey, nyi mnasema nini? Mnasema nyoka kwa nyumba ya Mwarabu. Okay, wao hawaogopi. Yes, utaona watoto wameishikashika, watu wazima wanaishikashika, Waarabu wenye wamezoea. Lakini hey, maybe wale wakadama wajinga kama wa Filipino, wa Ethiopia, utaona juu lazima wajipendekeze, utaona wanaishikashika, wanacheza cheza nayo, lakini we mimi hapana.
Guys, nyinyi mnaweza enda Saudi Arabia ama Gulf country, alafu mkipata ni nyoka mnasema, "Ah, juu mimi nilikuwa nimekuja kufanya kazi, acha tu niangalie hizi nyoka juu hakuna otherwise." Na ujue auangalii nyoka peke yake. Unaangalia nyoka, ujue utazipikia, unazipea chakula, mahali zinapupu unatoa, mahali zinasusu unatoa. Nyoka huwa zinasusu, I don't care. Imagine hata niliambiwa kuna nyoka zingine ni za kutaga mayai. Zinataga mayai, zinataga mayai. Imagine alafu wakati wa kuagua hizo mayai, wakati wa kuagua hizo mayai, hizo kuku, hizo nyoka my friend, hizo nyoka zinazaa manyoka mingi. My friend, nyoka is very poisonous, mami. We mimi nitarudi Kenya. Hata kama nitatumia miaka 2 kufika Kenya, nitarudi na miguu my friend. Mimi nitarudi na miguu. Nyoka mwenye alienda akadanganya Eve, akamwambia our first lady, you see this fruit which is in this middle of Garden Eden, when you eat this fruit, eh? When you eat this fruit you will be sijui whatever and whatever. Hawa na yeye ni nani? Alichukua ile tunda alipewa na Hawa na shetani ambaye alikuwa nyoka, akakula. My friend, let me tell you Maina. Ule na yeye Hawa akadanganya Adam. Adam, you see when you eat this fruit baby, all these properties you see all over, it will be yours. Adam na yeye ni nani? Akakula ile matunda my friend. Na si hivyo ndio tulilaaniwa. Kama sio nyoka hatungekuwa mali. Alikuwa anaitwa serpent at that time. Kama sio nyoka hatungekuwa mahali tuko. Kama sio nyoka mwanaume angekuwa anakata jasho hivi anaimwaga hivi. Kama sio nyoka my friend, mwanamke angekuwa anazaa na uchungu. Nyoka mwenyewe Mungu alikasirika akamwambia, na wewe ndio umewaambia wakule hiyo mtunda ilikuwa katikati. Kutoka leo utakuwa adui wa human being, atakuwa akikuona anakuchapa, anakuchapa hiyo kichwa unakufa. Na wewe utakuwa unamuuma hapa kwa mguu hapa. Hapa hapa sijui kunaitangwa aje. Oh my God. Nyoka alikosa sana. Nyoka alikosa sana my friend. Adamu na Hawa walitenda dhambi ya siri, tunda lile walikatazwa, tazama Mungu alikula. Adamu na Eva walitenda.
Lilokatazwa na Mungu walikula.